Binadamu by nature tunasema ni political animal. Yaani sisi kwa namna yoyote hatuwezi kuacha kujihusisha na siasa. Lakini siasa tunaziweza kuzihusishanisha vipi? Kuna nchi ambazo zinafanya siasa kwenye michezo lakini katika mtazamo chanya. Kwa sababu
Sizungumzii siasa za vyama vya siasa, nieleweke. Nazungumzia yale, yani ile kuto siasa kwa maana ya kwamba mambo yanakuwa mengi. Mfano ishu kama ya Kelvin John, siasa zikaingizwa humo ndani, kila mtu anang'ang'ania maslahi yake humo ndani, kila mtu anavutia kwa upande wake. Timu ya taifa siasa imejaa, huyu anataka mchezaji fulani acheze kwa ajili ya maslahi yake binafsi, huyu hataki fulani acheze kwa sababu tu alishawahi kugombana naye wapi, sijui waling'ang'aniana yani mambo mengi, mambo mengi, hakuna professionalism ambayo wanaiapply kwenye uendeshwaji wa timu.
sasa kwenye
Hiyo ndo siasa nayoizungumzia.
ya sawa kwenye uga twende huko. Football kwenye football duniani swala la siasa hizo, yani mimi kwa uelewa wangu sidhani kama tunaweza tukaliepuka moja kwa moja, ingawa linaweza likapungua kwa sababu
Kuna mataifa yako kiprofessional.
hiyo professionalism sana ambayo tunaizungumzia, FIFA si ndo wanaoongoza football.
Ndio.
George anaweza akawa shahidi. FIFA ni moja ya association kubwa sana ya football duniani, lakini bado ukienda mara nyingi pia kunakuwa na siasa nyingi.
Ndio. Ndio kubwa zaidi.
Hata linapokuja swala la uchaguzi, anapochaguliwa tu rais wa FIFA,
Sawa.
angalia toka miaka ya nyuma huko jinsi ambavyo FIFA ndo narudi kwamba ndo nakuja huko kwamba ndo maana ukiwa unasoma kwenye football kuna football politics ambayo ipo, na football politics bado kuna muda kuna sehemu inasaidia, kuna muda sehemu haisaidii, kwa sababu kwenye football politics tunaweza tukasema bwana George ni kirusi kwenye mpira wa miguu, hizo ni siasa.
Kule tuachane napo. Tuje kwenye timu za taifa.
Tunawezaje kumtoa?
Kumu eliminate.
Kumtoa ili mambo yetu kwenye timu ya taifa yaende vizuri. Hiyo ni jambo chanya. Lakini kuna upande ambao kuna viongozi wanaweza kawa wako kwenye ngazi ya juu kabisa ya association, lakini siasa zao zinaweza kwa namna moja ama nyingine kuathiri development ya football huku chini. Mfano tuje labda kwenye tutolee hapa hapo kwenye association ya Dodoma. We all know kwamba kuna siasa, lakini siasa nyingine zinaweza zikawa na faida na siasa nyingine hazina faida. Sasa ukija kwenye national team, kwa mfano issue ya Kevin John na wachezaji wengine ambao hawakuitwa timu ya taifa, kuna siasa ambazo zimefanyika ambazo tunasema hizi haziko katika upande chanya, hizi sio positive politics. Lakini kuna baadhi ya vitu vimewahi kufanyika ambavyo ni siasa chanya, na ndio maana nimekuambia kwenye uga wa michezo au mpira wa miguu kuna siasa huwa zinafanyika ambazo ni chanya na ni siasa safi na zinaruhusiwa. Kwa hiyo tuelewe kwamba siasa kwenye michezo na hasa mpira wa miguu zipo, lakini kuna siasa nyingine ambazo ni chafu, ambazo zinachafua mpira wa miguu, zinachafua michezo mingine.
Kwetu kuna wakati zimesaidia.
George ametoka kuzungumzia hapo kwenye basketball. Tunajua kuna kipindi basketball ilikuwa na madudu mengi, kulikuwa na siasa nyingi chafu. Nenda kwenye riadha, iliwahi kutokea wa viongozi wameenda kwenye na timu ya taifa, viongozi wakiwa wengi kuliko wachezaji. Sasa unajiuliza walienda kufanyaje? Sijui unanielewa?
Mfano pia kinachoendelea.